Ninashukuru sana mwanahabari na nawashukuru wanahabari kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo sasa limeshika masikio ya watu, macho ya watu yanaelekezwa huko. Mimi nataka kujibu kwamba kwa hakika jambo hili mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwa nini? Tunakoelekea Tanzania tunafika kwenye eneo ambalo sasa tunataka kulibadilisha taifa hili ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelitengeneza katika hali ya nidhamu kubwa, hali ya kupendana, akiongozwa na zile fora zake kwamba tukikoseana tuonyane kwa utaratibu. Sasa tunataka kufika kwenye eneo ambalo ni la kubagazana. La kwanza, kwa nini nasema la kubagazana? Kitendo cha kwanza tu cha kumuita waziri ametoa taarifa ya uongo ni kudhalilishana. Waziri ni mteule wa rais. Mpina amewahi kuwa waziri, ameonja kuwa nafasi ya waziri. Hatukutegemea kwamba leo hii angekuwa ni mtu wa kuwabagaza mawaziri wenzake. Nani asiyefahamu aliwahi kumbagaza Mwigulu, sasa kahamia kwa Bashe. Mawaziri ambao sisi kama Watanzania na mimi kama mzalendo na kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri sana, maridadi sana. Lakini leo hii unapotaka kuaminisha Watanzania kwamba alichokisema ni cha uongo, mimi hilo ndio naosema kwamba tunataka kulibadili taifa hili ambalo rais wetu amelitengeneza katika hali ya utulivu sana wa kuchukuliana. Sasa tunaanza kudhalilishana. Kudhalilishana kwa namna gani? Kuitana uongo mteule wa rais ni kudhalilishana. Lakini la pili, kudhalilisha mihimili. Muhimili wa bunge unaoongozwa na spika wetu Madam Daktari Tulia Ackson kwa umahiri mkubwa, mwanasheria nguli ambaye anazifahamu taratibu, anajitahidi kuendesha bunge katika viwango vya sheria bila kumuonea mtu, kwa kufuata kanuni, taratibu na katiba ya nchi inavyosema. Nakumbuka nilikuwepo, nilikuwa naangalia bunge siku hiyo alipokuwa anamwagiza, anatoa, anamwambia Mpina kwamba ninakupa siku 10 kulithibitishia bunge ni uongo upi ambao ameusema Waziri Bashe. Nilitegemea kwamba Mpina kama senior MP, senior mbunge, senior kiongozi mwandamizi ndani ya nchi hii, kwa maana ya mtu ambaye amewahi kuwa waziri, nilitegemea mara baada ya kutengeneza uchunguzi huo anaoita uchunguzi wake, ijapo mimi pia kama mwanasheria najaribu kuangalia kwamba unapoamua kumchunguza waziri mwenzio kwa nia njema ama kwa nia ovu, hilo pia lazima liangaliwe na miundo, kwamba unapoamua wewe mwanahabari kumchunguza mwanahabari mwenzio ni kwa nia njema ama nia ovu, ni jambo ambalo tunaliangalia pia hapo katika misingi ya kisheria. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwenye taarifa yake mbele ya media kwamba nimechunguza. Kwa hiyo aliamua kuacha kazi za ubunge na kuamua kufanya kazi za uchunguzi ambazo mimi naamini viko vyombo vinavyochunguza, wako polisi na vyombo vingine, lakini yeye alijipa kazi ya kumchunguza mwenzake, kuchunguza mpaka stationery, kwamba kwa nini stationery imeamua kuagiza sukari, kwa nini hii kampuni ya media ya HAROUB kwa mfano imeamua kuagiza sukari. Alivolunteer kuchunguza kwa nini, nini kilichoko nyuma yake Mpina. Okay, fine, ameamua kufanya hivyo kwa uzalendo, acha tuchukulie kwamba aliamua kuwa mzalendo, lakini Madam Speaker amemwambia taarifa hii tuletee bungeni. Kwa tunaofuatilia taratibu na kanuni za bunge, mara baada ya spika kuipata ile taarifa, yeye angetumia hekima yake sasa kwa ubobezi wake spika, kwamba aidha amsikilize atoe taarifa mle bungeni. Baada ya kumsikiliza, yawezekana angeruhusu bunge lijadili ile taarifa, then mwishoni kama angeonekana ana makosa, ziko taratibu labda zingempeleka kwenye kamati ya maadili huko huko ambako angeweza maadili ya bunge. Process bado iko ndefu sana. Na Madam Speaker namkumbuka alisema kwamba sio kana kwamba namuweka kwenye kona. Nakumbuka hili neno Dr. Tulia alisema sio kana kwamba namuweka kwenye kona Mheshimiwa Mpina, bali nataka bunge hili lithibitishiwe ni uongo upi amesema waziri. Sasa kilichonistua, ameipeleka taarifa fine kwa Mheshimiwa Spika. Why anakwenda tena kwenye media kuisoma jinsi ilivyo? Sasa privacy ya bunge na heshima ya bunge iko wapi? Heshima ya spika aliyetoa agizo hili iko wapi? Kwa mimi hoja yangu ya kwanza, nataka bunge lichunguze nia ya Mheshimiwa Mpina, kama ana nia ya kizalendo ama ana nia ya kumdhalilisha mteule wa rais Mheshimiwa Bashe, ana nia ya kuvuruga bunge, ana nia gani? Sasa mimi nitarajia angekuwa mpole, baada ya kukabidhi taarifa angetulia asikilize miongozo ya bunge, na yeye anafahamu taratibu za bunge. Ndugu zangu wanahabari, hivi kweli tukubaliane nchi hii itaendeshwa kwamba kila mbunge atakayeambiwa kwamba uthibitisha haya ambayo ameyasema uliosema ya uongo huyu, kabla unapeleka taarifa bungeni alafu unaita waandishi wa habari, nchi haitatawalika, hata bunge halitatawalika. Tutakuwa hatumtendei haki Spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepewa heshima pia ya kuongoza kwa spika wa mabunge, jumuiya ya mabunge duniani. Kwa hiyo hoja yangu kubwa mimi ambayo nilitaka kujibu swali lenu wanahabari ni kwamba nimeshtushwa, nimeshangazwa na hatua ya Mpina kutoheshimu taratibu za bunge. Na hapo ndipo nashawishika kwamba nia yake si njema. Nia yake ni kutaka kumdhalilisha waziri ambaye ni mteule wa rais. Ama mimi namwamini sana Bashe, anafanya kazi nzuri sana. Nani asiyejua sakata la sukari lilivyokuwa nchi hii? Nani asiyejua pressure iliyokuwepo sukari mpaka inapofika 6,000 mpaka inapojua hivi? Sasa tunapoanza kudhalilishana kwa kwamba ulitumia kigezo gani kuteua kampuni hii, kampuni hii kuna nini kuleta sukari, ni lazima tuchunguze ndani hapa pana nini, huyu mtu anayefuatilia kuna nini? Tunataka kusema rais hakuteua waziri mzuri? No, rais yuko makini sana katika kuteua viongozi wake. Na Bashe ni moja kati ya mawaziri makini kabisa wanaofanya kazi maridadi kabisa. Ubinadamu upo, ambao katika ubinadamu ndio maana kuna kuonywa na kuambiwa hapa miongozo ilikiukwa. Lakini naamini mpaka hivi sasa kitendo, mimi nasema taarifa ile hii uthibitisho wa Mpina ambao alitakiwa bungeni kupeleka, ameupeleka na kuleta kwenye media, kwenye nini, kwenye public. Sasa hivi unatembea kwenye nini, kwenye mitandao yote. Mimi maoni yangu naona kabisa hajatendea haki bunge. Amelidhalilisha bunge, hajaliheshimu bunge. Sisi tulikuwa tunasubiri bunge, taarifa tuipate kutoka bungeni ndipo ije kwenye jamii. Ndicho hicho. Ndicho ninachoweza kuambia wanahabari. Kwa lazima tujifunze kuheshimu, kuheshimiana mihimili. Muhimili wa bunge ni muhimili makini sana. Na wananchi wana imani nao kubwa sana. Na wananchi wana imani kubwa sana na mawaziri wao. Unapozungumza habari ya Bashe, ni mtu anazungumza habari za wakulima ambazo kila familia ina kilimo. Imani kubwa sana watu wanayo kwa ajili yake. Sasa leo hii unapofika kumbagasa na hatimaye unakiuka, badala ya kusubiri taarifa ya nani, unakimbilia nini kwa watu? Akisubiri kule. Ndicho ninachoweza kusema ndugu zangu wanahabari katika hiki.